Nuru, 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 Nuru.
Karibu. Karibu.
Asante sana Nuru. Mimi nishakaribia hapa.
Kwa ujio wako huu, najua utakuwa umekuja na jipya. Niambie sasa.
Kusema kweli Nuru, hapa jipya lipo. Tena lipo kubwa sana. Kama unavyonijua mimi mwenzako, eh? Napenda kuwapa watu taarifa za ukweli, na wewe hapa leo nimekuletea taarifa iliyokuwa ya ukweli kabisa.
Shida yako wewe, ukija hapa unajizungusha ndo uniambie. Mimi ndo nasubiri sasa uniambie.
Sawa. Mimi saizi sitazunguka zunguka. Hivi una taarifa kuwa Njia, Maguta pamoja na huyo Mboje mumeo wamepanga mpango wa kulivuka lile daraja?
Umesema?
Una taarifa kuwa Njia, Maguta pamoja na Mboje mumeo wamepanga mpango wa kulivuka lile daraja? Una taarifa hiyo?
Wewe taarifa umezipata wapi?
Hizi taarifa mimi amenipa Maguta. Na tena sasa nakuomba usiseme kwa mtu yoyote. Maana huu mpango walioupanga hawataki mwanaimaya mwingine yoyote ajue. Sasa wewe ukisema tu mimi nitakuwa sikuletei tena taarifa, na kwanza nitakaa pembeni huko.
Sawa, asante kwa taarifa.
Sawa, basi acha mimi niende.
Haya, karibu.
Sawa, lakini sasa usiseme kwa mtu yeyote.
Usijali, mimi sisemi.
Haya, usemaga hivi hivi Nuru, usiseme.
Sisemi bwana.
Mimi naenda.
Karibu. Karibu. Karibu Kiondo.
Asante Kindindi. Mimi nimeshakaribia hapa.
Vipi? Una jipya au umekuja tu kuniona? Ugeni wako yani lazima uwe na sababu ya kufika hapa. Bila shaka, si ndio?
Kindindi, kawaida yangu mimi ukinikuta tu nipo kwa mtu, maanake nimekuja kuleta taarifa moto moto. Ukiona nimekuja kukuona maanake labda nimesikia wewe unaumwa. Kwa hiyo hapa nilipofika hapa kuna taarifa nzito nataka nikupe.
Aya, nipe hizo taarifa.
Kaa kwa utulivu dada. Hivi una taarifa kuwa Maguta, Njia na mwenzie Mboje wanataka kulivuka ile daraja ili kwenda himaya ya pili? Una taarifa hiyo?
Hapana, ndio nakusikia wewe.
Yaani hapa nilipo hizi taarifa kanigea Maguta mwenyewe. Sasa basi, hizi taarifa nimekuja kukupa wewe tu, maana Maguta na huyo Njia na mwenzake Mboje hawataki mwanaimaya yeyote ajue. Kwa hiyo mimi nimekuja kukupa hizi taarifa, lakini usije ukazitangaza kwa wengine, maana sitakuja tena kukupa taarifa.
Sawa. Hivi wao wamuogopi mchawi Mwakilenga mpaka wavuke ile daraja?
Mimi mwenyewe nashangaa, maana kwa huu ukatili wote wa mchawi Mwakilenga ilibidi vijana wote watulie majumbani kwao kwa utulivu, lakini wao tu wanakaa kupanga mpango wa kulivuka ile daraja. Mimi mwenyewe najua nilishangaa sana. Wanajitafutia matatizo haya, sio bure.
We, Kwanza hapo unavyoniona mimi, sitaki kusikia kabisa hizo habari za kuvuka daraja, sio za Mwakalenga, sio kafanyeje. Namuogopa vibaya. Ndio maana kimya nipo nyumbani kwangu nimetulia. Hata kwenda kuokota kuni tu kwenyewe nafanya kwenda kwa kuibia ibia. Namuogopa hapo. Kwanza na hata sisemi. Si akanikuta mimi.
Sawa, mimi langu hilo tu. Nilikuja hapa kukuletea taarifa, lakini chonde chonde Kindindi, usije ukayasema kwa watu. Sitaki hata kugombana na watu mimi. Usije ukayasema kwa nani? Kwa watu. Sina hata muda mwingi wa kukaa hapa. Naomba niende.
Sawa, hata maji tu kunywa.
Sio maji tu. Hata kama kuna chochote kitu kipo, unaweza kanipa.
Kunywa tu maji upooze koo.
Bora hata wewe unanipa maji, wengine wanasema hawana hata kitu. Ah, asante.
Aya, karibu.
Aya.
Aya, kwa heri.
Aya.
Leo mbona upo hivyo? Sijakuzoea katika hiyo hali. Kuna shida? Mke wangu, sina kuuliza. Mbona upo kimya?
Jambo lilonificha nimelijua.
Jambo gani?
Wewe Maguta pamoja na Njia mna mpango gani?
Hatuna mpango wowote. Na je, hizo taarifa kakuletea nani?
Nijibu kwanza, alafu nitakwambia ameniambia nani.
Narudia tena, hatuna mpango wowote. Naomba niambie ni nani kakuletea hizo taarifa?
Mbea wa himaya hii ndiye aliyeniletea taarifa kuwa wewe na wenzako mna mpango wa kwenda kuvuka ile daraja kutafuta msaada. Mna mpango wa kwenda kuvuka ile daraja, na utakapokwenda kujaribu kwenda kulivuka, basi jua mimi na wewe basi.
Ah, naomba tusifikie huko. Aliyekuletea hizo taarifa amekudanganya. Halafu wewe hujui kama yule ana tabia za uongo na ni mbea katika hii himaya. Kwa hiyo naomba mke wangu tusifikie huko. Usimsikilize yule mbea, atakuja kutuharibia mapenzi yangu mimi na wewe. Mi bado nakupenda sana.
Mwanangu, naomba tuwahi, maana mchawi Mwakalenga akitusukuma tu hapa au wafuasi wake, yani tumeisha. Siku ya leo sijui tutafanywa nini mwanangu, mpaka muda huu hatujafika nyumbani. Hii mbona balaa. Sawa, ongeza spidi kidogo mwanangu, taratibu taratibu, angalia lakini, maana hapa muda wote na saa yote hapo kinanuka. Mwenyezi Mungu tusaidie tu. Baba yako kulewa anapokula vibaya sana. Yaani atatupokeaje? Baba yako kwa nyumbani atatupokeaje? Maana tumechelewa sana mwanangu, mpaka dakika hii mimi sielewi, nishachanganyikiwa. Yaani Mwanangu, vipi wewe uogopi?
Mama mwenyewe naogopa hapa.
Kweli?
Ndio.
Basi vumilia mwanangu, karibu tunafika. Sawa?
Ndio.
Haya.
Muda kama huu hamtakiwi kuwepo hapa. Mnafanya nini hapa?
Kwa nini mmechelewa kurudi manyumbani kwenu? Na usiku huku mmetoka wapi?
Tusameheni. Tusameheni.
Mrudi mlipotoka sasa hivi. Sawa?